Story ni mob, lakini story ni moko ambayo sasa hivi inasumbua katika mitandao ya kijamii, ile ambayo inamuhusu Harmonize kumtambulisha mtoto wake, kumweka hadharani mtoto wake, na Sara pia aliweza kujibu mapigo. Lakini pia Harmonize aliweza kuomba msamaha katika posti ambayo alikuwa amemweka hadharani mtoto wake wa kwanza. Aliweza pia kutumia uwanja ule pia kumwomba Sara msamaha kwa kile kitu ambacho kilikuwa kinaendelea. Inawezekana Harmonize alikuwa amemficha Sara kwamba hana mtoto ili kuendelea kutunza penzi. Si unajua mapenzi bwana. Lakini kwa mpenzi wake Sara alikuwa ana doubt kwamba mtoto huyu sio wa Harmonize, na aliweza kuposti document za DNA na kusema kuwa kwamba mtoto huyu sio wa Harmonize, lakini Harmonize ameamua kujibebea jukumu hili. Sasa leo ameweza kuposti picha akiwa yeye pamoja na Harmonize wameshikana mikono, picha kama tatu hivi. Picha moja ilionyesha walikuwa stage na picha nyingine akiwa Sara amevalia shera na Harmonize akiwa amevalia suti. Sara amesema, niliolewa na wewe kwa sababu nilikupenda, ulikuwa kila kitu kwangu na nilikuchagua kama ulivyokuwa, na nikakupa mapenzi yangu yote na nilijitahidi kukupa furaha ambayo wewe hukuweza kunipatia. Siku baada ya siku nimekuja kugundua kuwa upo tofauti kabisa na huna adabu kwa mtu yoyote, na hukujua kumtunza mwanamke kama mimi au kujivunia kuwa na mtu ambaye amekupa maisha mazuri, na haujui kuheshimu watu waliokupenda na waliokuwa wanakusapoti. Muda mwingi nagundua kuwa wewe ni muongo na bandia kwa kila kitu. Nimepitia mengi kwenye haya mahusiano, ex, ndoa, na kama nikiweka vyote hapa kila mtu atashangaa kwa sababu una sura tofauti kabisa. Siku zote unavaa kinyago usoni pako. Sina hata maneno mengi ya kusema kwa sasa. Hujawahi kushukuru hata siku moja kwa niliyokufanyia, na sasa umechelewa. Maisha yanafundisha somo ambalo naistahili kwa vitu vyote ulivyonifanyia, na kwa sasa nitazingatia maisha yangu. Ubarikiwe, na sasa upo na muda wa kuwa na mwanamke yoyote umkutaye njiani. Na nikushauri, jifunze jinsi ya kuthamini na kuheshimu kila mtu alichokufanyia. Hivi ndivyo ambavyo alivyoweza kuandika Sara kupitia ukurasa wake wa Instagram. Maneno haya ambayo yanaashiria kwamba Sara na Harmonize sasa hivi hawana mahusiano yoyote ya kimapenzi. Kwa taarifa na update mbalimbali, endelea kufuatilia Uhondo Online TV ili uweze kupata habari mbalimbali. Usiache kusubscribe, like, comment na kushare. Mimi naitwa Fadhili Komba.